Pandisha kilima cha hapa sasa. Ehe. Ndio naona kuna geti lekundu mbele hapa. Kwa hiyo hapo naingia kulia kushoto. Hapo ndo kwa Mheshimiwa Christian Mwenga. Aha. Na nyumbani kwake naye kubondeni bondeni ndani ndani, shida kweli haki ya Mungu. Basi sawa. Kuna kile kale kaduka kale kamchaga pale. Kulia siendi. Yeah, ila bebe nango. Yeah. Kuna hii duka la mchaga hapa anauza vinywaji vyote. Anauza vinywaji mpaka kei. Kei banti.
Oe babu.
Wewe mama wewe naongea na simu naelekezwa sehemu kwa mheshimiwa nani Christian Mwenga. Aha.
Kwa hiyo tazarau.
Haya basi sawa. Mama tena uza nini jamani? Mimi naongea na simu, hata salamu.
Naomba simu yangu.
Mtume roho yangu. Simu gani tena?
Oe babu, naomba simu yangu.
Hata simu gani? Simu umenipa simu mimi. Yeah, ila bebe nango.
Nakwambia naomba simu.
Hata simu hiyo umenipa jamani, jamani dunia imeshaisha. Nini tena?
Ni change.
Chenji gani?
Ni gela yangu wewe vipi mzee?
Hela yako mimi benki. Yeah. Yeah. Ila bebe nango. Yeah.
Kombe naomba hela yangu na nitaka. Geuka huko.
Ila bebe nango hela yako vipi sasa? Simu nichukulie hela uchukue. Wewe hela nauli hiyo. Hela nauli namtafuta Christian Mwenga.
Alafu huyo mzee unamtafuta kaulizie kule.
Mama yangu. Yeah. Ila bebe nango. Yeah. Ila kwa kweli hata mademu wanakaba. Kweli dunia imeisha hii. Sasa hela yangu nauli simu kachukua. Huyu Christian Mwenga nitamuona vipi? Yeah. Basi ngoja nikaulize tu pale kwa kweli, yani hali ishakuwa mbaya. Hata mademu wanakaba. Yeah.
Sio kama unite babu unanishusha bei.
Sasa taratibu babu.
Sasa ndo babu, babu.
Babu.
Babu unajua maana yake? Sisi tunajua kulea. Sisi tunajua kutunza. Sisi tunakupetipeti sisi.
Babu, sasa huko babu unavuka mipaka babu.
Unanikosea dada. Mwanangu, mjukuu wangu. Unakosa bahati. Ukisikia Pembe bin Kicho, alwata na maarufu aluhumuhumu. Wenye senti zetu. Watu tunajuta hela itaisha lini? Kila siku zinaingia hela. Hawa masharobaro wenu hawa. Hawa si mahesabu, si hawa si kina nani, sijui siku hizi mna majina kibao hawa. Hawa wanakutwisha mzigo, wanakuachia mwenyewe ukahangaike nao. Sisi mpaka leo mimi natamani kuzaa. Nikikupata mtoto kama wewe. Mtoto yani umefupika vizuri, umetanuka Kinyamwezi, umetanuka Kisukuma. Yani una show zinazotakiwa duniani. Yani wewe bwana kama umeshushwa.
Babu, samani.
Nakupenda mpaka basi unanitoa machozi. Moyo wangu unasikitika nikikuonaga, moyo wangu unasikitika. Yani nasema mtoto huyu mimi nitampata lini? Nitampata lini wewe?
Babu umemaliza?
Ah, baba.
Babu umemaliza?
Haya, ushazoea babu. Haya.
Babu samani, mimi nakuheshimu sana. Yaani wewe nakuona ni kama babu yangu mtu mwenye busara zake.
Sana sana.
Hayo maneno unaokaa kuniambia hapa mimi nakuwa sikuelewi. Alafu kingine mimi mke wa mtu babu. Naomba yaani uheshimu ndoa yangu.
Mwenyewe mke wa, yani mimi mwenyewe ti mke wa mtu, mimi mwenyewe mume wa mtu. Sinione hivi mimi nina mke pia.
Sasa kama una mke mimi unanitafutia nini tena?
Natafuta skande, skande yake unaita skani, si skande. Yani wa pili yake yani. Mtoto anayenibeba sawa sawa akanilea barabara na mimi nimlee barabara.
Yaani hata ujionee huruma, umri wako umeenda. Hivi unachotafuta kingine nini kwa sisi kama viumbe kama sisi hapa?
Sasa hayo ni matusi.
Sio matusi, mimi nakwambia ukweli babu.
Sasa hayo ni matusi. Kupenda hakuna rika. Yaani ukianza kuongea maneno kama haya unanivunjia heshima yangu. Nakutaka bure mimi. Utapendeza. Angalia mwili wako na nguo ulizovaa. Nguo ziko chini ya kiwango. Mimi nataka yani wewe utarefuka kimapato. Wewe si mfupi, watakuona mrefu mimi nakwambia.
Huyo mkeo babu samani.
Nakwambia watakuona mrefu.
Huyo mkeo mwenyewe light kama ungekuwa unampendezesha ningesema kweli. Huyo mkeo dela moja kuanzia siku tatu asubuhi mpaka usiku anaamka nalo. Mbona yeye umpi nguo za viwango? Mimi na nini uje unipe nguo za viwango babu sitaki.
Ah, kumbe una mitusi eh?
Sio mitusi. Mimi nakwambia maneno ambayo yenye ukweli.
Sasa ndio hivyo.
Samahani baba, mimi mke wa mtu.
Sasa kwani utamwambia mwenyewe? Hiyo ni siri yetu bayana. Na mimi na wewe. Na haiwezekani. Mimi sidhani kama wewe una mwanaume kweli aliyotosheka kiakili, mwenye akili timamu, mwenye hela zake, sidhani. Kwa hivi ulivyo.
Yaani mpaka nakukataa hivi babu.
Unaona mimi hivi na nawili. Yote hapa sababu ya mume wangu. Sawa? Hey.
Jamani.
Umeona? Umeona ushaniponza. Umeshaniponza kwa mume wangu. Ushaniponza mume wangu huyu hapo anakuja. Sasa mimi nafanyaje?
Yaani unajua jua hili la mvua.
Wewe vipi hapa?
Hamna mume wangu.
Najua kama la mvua.
Hapa ndo dukani hapo.
Na mvua.
Hamna, ni kwa unajua na dukani pale nimekuta nimekosa, kwa nilikuwa nataka nje nikwambie kwamba ni hamna pale.
Sasa huyu mzee unaongea ongea naye nini hapa babani na sasa mnaongea ongea nini?
Alikuwa ananiuliza njia.
Wewe mjumbe. Ah, nenda nyumbani. Faster! Wewe mzee vipi? Eh? Unasimama simama na wanawake za watu, hujui kama umependeza umegharamiwa au unasimama simama tu. Wanawake za watu ndugu yangu uangaliege. Wewe vipi babu? Alafu wewe mzee wewe. Wewe. Yaani uliza mtaa mzima mimi ndo ananielewa yani. Yaani unasema demu wangu yani unatamba naye, yani unamtongoza nini? Fresh baridi barafu uongo. Sasa siku nyingine nikikuona siku nyingine. Yaani hiki kichwa chako hiki nakibomoa.
Yesu!
Sijui umenielewa? Alafu napoongea nao nijibu.
Ndio mwanangu. Mwanangu, sigale mama. Moshi mwanangu. Kifua kikuu mwanangu. Mama nakutaka, afu unanivimbia vimbia. Mama yeye mtamu.
No, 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 no.
Sasa simu yake haipatikani jamani. Ah, baba.
Eh.
Sio huko babangu, huku.
Kumbe mwanangu haki ya Mungu uko hapo.
Nani na kama Mungu tu nimetoka nje.
Lakini kwani kuna miporomoko huku? Haki ya Mungu. Hivi mvua za masika zikinyesha huku vipi haki ya Mungu miporomoko mliokuwa nayo? Si mnakuwa kambale mpaka basi.
Ndio maisha yetu babangu, tushazoea.
Haki ya Mungu yani kama Mungu vile ku. Yeah.
Na baba, mbona nakupigia simu yako haipatikani?
Mwenzangu haya majanga alionikuta madogo.
Yapi tena majanga?
Hey, bora ingelikuwa chaji, bora ingezima chaji.
Imezima chaji. Ila
Hey, nimepigwa roba.
we.
Unacheka tena mazuri hayo.
Baba, mbona anataka kunifurahisha?
Nimepigwa roba tena na demu.
Hii babangu mbona atia aibu? Wewe si nani yule mwanajeshi mstaafu unapigwaje roba tena na mwanamke?
Ushasema mwanajeshi mstaafu. Sasa hivi tena tunajua tena uzee tena utu uzima hata sina. Ila kwa kweli.
Basi babangu karibu, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani kumbe.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Sasa mimi nifikiria kwa Kristeni Mwenga. Kwa Kristeni Mwenga nikifika hata mpaka kwa Kristeni Mwenga. Ndo hapo kwa Kristeni Mwenga eh.
Hapa sio kwa Christian Mwenga. Kwa huko Christian Mwenga hapo nyumba ya tatu. Ni mtu maarufu sana, ni director yule. So hapa Karibu babangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwako unapoishi mwanao.
Kwe niingie ndani.
Baba.
Mwanangu joto lote hili Dar es Salaam joto lote mama hii tuingie ndani. Sisi tuta hivyo tutakuwa kama wali. Yeah, ila bebe nango.
Babangu wewe. Basi tukae nje.
Tukae tu hapa tuongeongee kidogo mwanangu, maana mwanangu umenawiri sasa hivi kwa kwanza. Yeah. Ila kwa kweli. Yaani mwanangu umenawiri sasa hivi umenona mwanangu mpaka basi. Yeah.
Baba. Lazima nione, si unajua ndoa.
Yeah. Umeolewa?
Baba mimi nimeolewa mbona?
Ndoa hiyo vipi mimi sina taarifa.
Baba nimeolewa na huu mwezi wa pili ndani ya ndoa yangu.
Tume roho yangu. Sasa aliye kufungisha ndoa nani?
Si unajua tena ukija mjini hapa lazima upate ndugu au ndugu makabila sawa. Kuna mkaka pale kabila yangu sijui pale mtaani. Nikamwambia bwana mimi ndio hivyo mwenzio, ndoa zenyewe za kufumaniana uchochoroni hizi, naomba usimame kama kaka. Kakubali, tukaenda.
Ukaolewa.
Nikaolewa babangu hapo bila mahari, lakini sio kwanza kunidai hela. Hiyo mkopo mimi nimeolewa na mkopo.
Imekuwa kama wachezaji mpira tena wanaenda kwa mkopo.
Babangu si unajua mwanao tena nikae nisubiri mtu anakuja mahali milioni ngapi nampata wapi?
Wanasaidia wachezaji wetu wa Dar es Salaam hapa Tanzania wanaenda kwa mkopo sasa hivi.
Na mimi ndo mwanao nimeolewa kwa mkopo.
Sasa huyo mume mwenyewe yuko wapi mwenzangu?
Mume wangu
Ana hela, ana hela. Ana hela mume ana hela kweli?
hela ipo babangu.
We acha masiala we.
Mwanao mpaka umefika unasema na nawili, ujue pazuri hapa.
Yeah. Ila kwa kweli basi na mimi nitanawiri mwenzangu.
Ngoja nimwite umuone.
Muite muite muite.
Mume wangu.
Yeah. Na mimi nitanawiri kwa ladha.
Mume wangu.
Eh. Kama kweli ana hela, na mimi nitanawiri.
Kijini utapasahau.
Hela kwa kweli. Tunakatuje.
Vipi huko?
Yeah.
Yesu!
Mwizi!
Baba sio mwizi yule.
Mwizi!
Kibao